Nikushukuru kwa kuhimiza jitihada za wananchi kwenye mazao ya biashara kama alivyoongea wenzangu. Amekuwa kipaumbele sana kuhakikisha kwamba wilaya inakuwa na zao la biashara. Hii ni namna nzuri sana ya kuondoa umasikini. Na sisi ndoto zetu mheshimiwa zimefika kwa urahisi kwa sababu ya maamuzi yako na matashi yako. Tulikuwa na tunaota ndoto sana lakini tulikuwa tunakosa nguvu, nani anatusukuma sasa? Unaweza kuwa na wazo lakini mtu akusukuma asiwepo. Mwisho wa siku kuona wazo lako ni baya sana. Lakini mheshimiwa unafanya vizuri sana. Sisi hata sisi malengo yetu yalikuwa ni kuona namna gani watu wetu waweze hata kulipa bima ya afya. Baada ya kuona ile CHF 10,000 wananchi wanashindwa kulipa. Ikaja 30, nikaona wananchi wanashindwa kulipa. Tukasema sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo tukaingia kufanya utafiti wa wananchi kiuchumi wakoje. Tukaona kuna familia ni kweli kabisa hawezi kulipa bima 30,000 hawezi. Ukimfanyia hesabu idadi ya watu walionao pale nyumbani hana uwezo kabisa wa kutoa 30,000. Kwa tukasema hebu tuanze na hili ambalo mwenyekiti kwa kweli unalipambania vizuri sana, tunakushukuru sana. Tuna uhakika baada ya miaka 5 kama sio 10 kila nyumba itakuwa inalipa bima ya afya hii ambayo sasa serikali inatamka. Hii elimu pia na tutakuja kuileta kwenu wananchi kwamba hebu tujiandae tuende tulipe bima ya afya. Itakuwaje si kwenye bima yetu? Najua mambo yatazungumzika, mwenyekiti atatupa ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo ili twende huko ndo tufuate hizi hatua jamani, ndugu zangu. Tuwe makini sana. Alafu la mwisho niseme ndugu zangu, leo tumegawa miche. Lakini serikali yangu imejipanga. Tutakwenda kukagua kila kaya kuona miche yetu kama inakwenda kama tulivyokubaliana na kama mlivyopata ushauri wa wataalamu. Kwa hiyo atakaye kwenda kinyume jamani, ili tutaweka sheria ndogo. Sisi wenyewe hapa tutamwambia mwenyekiti wetu ni sheria gani tumeiweka kwa yule ambaye anafanya uzembe, kwa sababu haya ni maendeleo makubwa sana kama hamjui ndugu zangu. Mti kama unatoa 300,000 niliwahi kupata mimi pale. Ukiwa na miti 10 bado tumahage unalima kidogo, bado tumahindi unalima kidogo. Tutakuwa maskini si jamani ndugu zangu. Na kama alivyotushauri mwenyekiti wa halmashauri, na sisi kama kijiji bado tunaendelea kuangalia namna gani tuweze kuwawezesha kiuchumi ili ikiwezekana mtembee wenyewe bila kuiangalia sana serikali. Kwa hiyo mimi niombe muwe makini sana katika hilo, tujaribu kushirikiana. Tunakushukuru sana mwenyekiti, na sisi tunafuata nyayo zako. Asante. Baada ya kusema hayo niseme naahirisha rasmi. Asante.